ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Vipindi ama musalsalat. Na asli ya musalsalat nyingi huwa zaletwa na Waturuki. Yani subhanallah, katika maajabu ni kwamba watu wapenda Waturuki kwa ajili ya musalsalat na wachukia Saudia kwa ajili ya tauhid. Nasallallahu salamu wal afia. Yani watu wamechukia daula, utasikia watu wakisema Saudia bwana hivi vile, daula tauhid, kuna haramain Makka na Madina, lakini kila siku wasikia watu waiponda na ni daula tauhid, lakini kule kulikojaa shirki na kulikojaa khurafat na bid'a ndo watu wakupendapo. Hii ni mtihani, wallahu almusta'an. Almuhim, musalsalat kwanza kuact, hakuna acting kwenye Uislamu. Uislamu hauna kitu chaitwa tamthilia ama kuact. Na tu ukiwa na akili yako timamu utafahamu kwamba hakuna cha kufaa pale, kwa sababu katika madhara ambayo mtu afaa azingatie pale, kuna wanawake wanaoakti, wanaume mtu yuakti, huyu mtu ni mkewe, alaysa kadhalik, bali akamshika mkono kwa sababu ni mkewe kwenye acting. Lakini kiuhalisia, je, ni mkewe ama si mkewe? Sasa nani aliyesema kwenye acting waruhusiwa kumshika mwanamke wa watu kwa kuwa mwa act? Ona, hiyo haram tayari, hiyo haram. Kwa hiyo kwenye hizi tamthilia kuna mambo ya haramu mingi, alafu hakuna faida yoyote. La ajabu hawa wanaoangalia vipindi wingi, asilimia 90 katika 100 ukiuliza kama wajua kusoma suratul Fatiha, labda hawajui kusoma vizuri, hawajui kusoma Qur'an. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya vipindi ambayo itarudi kwenye Uislamu. Alhamdulillah, lana ghunya, vitabu vya tarikh vipo, vitabu vya siyar vipo, maulama wazungumza siyar, wazungumza tarikh. Kama mtu ataka kufahamu tarikh ya Uislamu sahihi, basi arudi kwa vitabu na arudi kwa maulama afahamishwe. Ama vipindi la, vipindi haviko kwenye Uislamu wala hakuna kwenye sheria ya Uislamu kwamba imeruhusisha vipindi, bali acting tulisema ni haram. Kuakti hii kuakti ni haram moja kwa moja, na tamthilia hakuna kwenye Uislamu, na hakuna chochote kinachopatikana isipokuwa ni madhara, isipokuwa ni madhara kwa mujtama. Na wewe angalia uzinifu wa kithiri kwa ajili ya hivi vipindi. Watu angalia vipindi, ajua yule ni mkewe, huyu ni mumewe, na mtoto naye yuaiga, yuajua mke na mume, ashaoneshwa kwenye TV na mamake anketi pale, hana wasiwasi. Madhara mingi sana yameletwa kwa ajili ya hivi vipindi na musalsalat. Watu wako radhi waketi mpaka saa 6 za usiku, saa 7 za usiku. Huyu mtu hajawahi kudiriki salatul jamaa wala haswali fajr, ama hajawahi kuamka qiyamul layl kwenye maisha yake isipokuwa Ramadhani. Tena Ramadhani ile ya ushabiki, kwa sababu kuna daku. Yuamka qiyamul layl kwa ajili ya daku, wala haamki kwa ajili ya kwamba yuaswali yafanya ibada mwaka mzima. Yote nini? Kuharibiwa na aslu Waturuki ndio zimeletwa hivi vipindi na musalsalat. Na chunguza, ikifika Ramadhan ndio hukithirisha, hutoka musalsalati mpya wakati wa Ramadhan, ili watu washughulike na ibada, waache ibada ya saum, kusoma Qur'an, kufanya ibadat, washughulike na vipindi vyao. Wallahu almusta'an. Na hii ni katika, ukisoma tarehe ya Mayahudi, hii ni katika ghazwul fikri. Ukisoma katika tarehe ya Mayahudi kwenye kutaka kuangusha Uislamu baada ya kushindwa, kama mnavyosikia matukio, kushindwa kinguvu za kimwili, wakatumia nguvu za kinini, za kifikra. Nguvu za kifikra. Hizi ni mbinu za Mayahudi zote. Sisi tunasema mipira hizi, sijui ma World Cup, sijui hizi ma Premier League, hizo zote ni ghazul fikri. Angalia sahihi, mtu aweza ukapata kwa kuwa huyu ni supporter wa timu yangu na huyu mwingine ni supporter wa timu nyingine. Mathalan huyu ni Arsenal, yule ni Manchester. Huyu Arsenal ni si Muislamu, ni kafiri.
Yule ni Muislamu, lakini uko radhi kwenye banda labda upigane na, angalia, pige Muislamu mwenzako kabisa kwa ajili ya timu. Hii ni ghazul fikri, kuwatoa Waislamu kwenye dini yao. Na katika ghazu, ukisoma kwenye tarehe ghazul fikri, pia kupoteza lugha ya Kiarabu, pia hii ni sababu watu kusahau lugha yao asili ya Qur'an, kwa sababu watu wakisahau lugha ya Qur'an na lugha ya hadithi hawataweza kufahamu yale aliyowataka Allah wala mtume wake. Na katika ghazul fikri pia iliyoletwa sasa ni hizi musalsalat, vita vya kifikra, kuwashughulisha watu, watu waache ibada, watu waingie kwenye anasa za mapenzi mapenzi, watoto wadogo kwa watu wazima, kwa ajili ya hizi musalsalat. Kisha ndio ukaona watoto wadogo, alafu utasikia mtoto hana adabu, hana adabu. Vipi na wewe wamwekea musalsalat, wamuonesha nyumbani? Hufai kumkanya wewe, ni ujikanye wewe, utoe ile TV lako kule, livunjilie mbali. Na watu wengine tukisema tuvunje ma TV, wanzidi wataka tuvunje ma TV. Vunjeni, hakuna faida yoyote. Kama leo ukisema sijui kuna habari, walillahi alhamd, Allah ametusakhirishia masimu, haweza kuangalia habari. Kama una hasub laptop yako binafsi waangalia habari peke yake, lakini ma TV hayana faida. Ufisadi mkubwa umepatikana kwa mujtama wa Kiislamu kwa ajili ya haya ma TV na hizi musalsalat, hivi vipindi vinavyoangaliwa. Yani watu waketi, mtu akaangalia vipindi kuanzia sijui saa ngapi, masaa yakaenda usiku mkubwa, mumewe analala kule, mama na watoto waangalia vipindi, wala habari hawana. Hii ni dini gani? Hakuna faida yoyote. Mtu asiseme lakini vafundisha dini. Nani alikwambia katika dini tuna yani masdari ya tano ambao vipindi? Masdari ya dini ni Qur'an na Sunna. Hatuna masdari ya kipindi. Kipindi haijaletwa kwamba itatufundisha dini yetu. Na hizi zinazoaktiwa sijui zaitwa hizi risala sijui. Kiangalia kuna ghulu kwa Ali bin Abi Talib. Kama ushaichunguza, kuna ghulu kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib. Na kuna mambo mingi pale ambayo si sahihi, mingi ambayo kwenye ile risala ambayo yaaktiwa watu wakajifanya wajua siyar, kuna mambo mingi ya uongo ambayo hayajathibiti. Sijui ndege kwenye mtume alipoingia na Abu Bakar, sijui waka spider akaacha nyumba yake, ndege akazaa. Hakuna kisa hicho cha uongo, hakuna kwenye tarehe, ni visa vya uongo na mingi ambayo yaaktiwa ghuluu. Wengine ni mashia wa akti hizi kuingiza sumu zao kwa njia ambayo si mubashir. Angalia ukosefu wa adabu kwenye risala, hawamuoneshi Ali, sah? Hawamuoneshi Ali kwa nini? Ni mtukufu sana, lakini wakiakti ile ya Nabii Yusuf ioneshwa. Mbona Nabii Yusuf aoneshwe? Si mtukufu manake. Angalia taan kwa maambia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu kisha mtu kisaihi walioangalia vipindi, ukitaja Nabii Yusuf yamfikiria Nabii Yusuf ule mjinga kwa aliwakti ile. A'udhu billah. Mtu akawaleta fikra ya nabii wa Allah, yani wanakugandishia fikra ya kwamba Yusuf alikuwa hivi. Ukitajua Yusuf tu wewe wamuona yule, wakati yule si Nabii Yusuf. Kwa nini aoneshwe asioneshwe Ali? Kwa kuwa ni mtukufu sana. Lakini nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Yusuf alayhi salam si mtukufu. Huyu radhiyallahu anhu ni mtukufu la shaka, twakiri utukufu wa wote, na huu ni nabii la shaka ni bora kuliko Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo kuna matatizo mingi kwenye vipindi, havina faida yoyote. Kwa hiyo watu wanaoangalia vipindi eti kwa nia eti wafaidika na dini yao ni waongo. Hamuswali, ketini kwenye majalis za ilmu, kasomeni kama kweli mwataka kujua dini yenu. Ama kwenye vipindi si kweli, ni uongo wa wazi. Wallahu almusta'an. Na hii Uturuki kafana Allahu sharrahu.